Unaitwa nani? Umetokea wapi?
Shalom. Kwa majina yangu naitwa Robert Gaspar Mvungi, nimetokea Msamara hapo Makinika. Binafsi yangu mimi nikiulizwa nimefanikiwa kwenye eneo gani, wapendwa, mimi nitasimamia sana upande wa elimu kwa sababu huko ndo ninapopambana mpaka sasa hivi.
Okay?
Kwenye upande wangu mimi wa elimu, safari pia haikuwa rahisi, japo bado sijafika pale ambapo nimekusudia kufika.
Na utafika kwa jina la Yesu.
Amina. Lakini kwa hapa ambapo nimefika, naweza nikasimama kwenye mamia ya watu au maelfu ya watu nikasema namshukuru Mungu nimefanikiwa.
Wow! What a powerful testimony. Unao ushuhuda ambao kwa nafsi yako unaweza ukasimama mbele ya maelfu ya watu kwa ujasiri kabisa.
Amina.
Kama hivi leo umesimama mbele ya maelfu ya watu. Hebu tuambie ilikuwaje hiyo safari yako?
Amina.
Umesema haikuwa rahisi, na sasa hapo ulipofika unasemaje?
Kwanza mimi sasa hivi nimesimama hapa mbele ni mwanafunzi wa chuo kikuu, mwanafunzi wa chuo kikuu cha usafirishaji cha taifa,
Kiko wapi hicho?
kiko Dar es Salaam Mabibo.
Okay?
Nimebarikiwa pale kusoma masuala ya usafirishaji na uhasibu.
Hey.
Namshukuru Mungu kwa sababu kuna wakati kweli nilikosa vitu vya kunisapoti shule, lakini nakumbuka kuna mara moja baba hapa alishawahi kununulia hata viatu vya kwenda shule.
Okay.
Nakumbuka hapo nilikuwa ni nasoma advance kidato cha 5 na 6. Mara ya mwisho nakumbuka baba alinisaidia kununua viatu. Alinibariki ofisini kwake pesa ya kununua viatu vya shule. Lakini sio hapo tu. Kuna wakati pia nilikuwa nimefungwa kwenye afya mara nyingi, yani mimi kwenye hii madhabahu nimekanyaga kuanzia 2018. Mara nyingi nilikuwa nasumbuliwa sana na afya yangu, matatizo ya moyo yalikuwa yananisumbua sana. Kwa hiyo alianza kunishika mkono tangu nikiwa huko kidato cha 4, na sasa hivi ni mwanafunzi wa chuo kikuu.
Hallelujah.
Kwa hiyo akawa ananisupport kuanzia huko, ananibariki nikianguka, ananifanyia maombi, amesimama na mimi kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hivi siwezi nikakaa chini na nikisema watu waliofanikiwa wasisimame. Hapana, nitakuwa sijaitendea nafsi yangu haki, kwa sababu yani mimi binafsi yangu naona nimefanikiwa sehemu kubwa sana, lakini nilitakiwa nisiwe hapa leo. Lakini namshukuru Mungu pia kwa sababu nilituma maombi ya kufanya field huku Songea nikiwa Dar es Salaam, na nimepata makao makuu ya TANESCO pale, na Jumatatu
Mpigie Yesu makofi. Unaomba nyumbani kutoka Dar es Salaam unapata.
wameniandikia barua, kesho asubuhi ndo niende nikaanze rasmi.
Hey! Jamani, mshangilie Yesu. Na Yesu shangwe, nderemo, vifijo, vigelegele. Sasa neno lako la mwisho tukiwa hapa kwenye madhabahu siku ya leo, unawaambia nini wasikilizaji na watazamiaji?
Amina. Mimi cha kusema, kama nilivyopewa nafasi hapa, naomba tu niwatie moyo wapendwa, tuendelee kushikilia hii madhabahu. Kama nilivyosema, mimi tangu 2018 niko hapa. Kwa hiyo yamkini usianze kuona matunda sasa hivi, lakini kila mbegu utakayoipanda itaota tu.
Hey! Makofi wapi? Makofi wapi? Yesu, tuambie unaitwa nani, unatokea wapi?
Kwa jina naitwa Onesmo Fusi. Shalom wapendwa.
Shalom.
Napenda kumshukuru Mungu kwa mahali hapa, kwa madhabahu hii kwamba anatisha sana.
Eh?
Mungu, napenda kumshuhudia Mungu wa mahali hapa anatisha kwa sababu amenitoa mbali mpaka hapa aliponifikisha. Ndugu zangu wapendwa, mimi nataka niwaambie kitu kimoja kwamba nilikotoka mpaka nakoenda najua ni mbali, hapo ni kuzuri sana. Kwa kupitia madhabahu hii hapa.
Naongea kitu sio kwamba najinadi au najipaisha au nakuja hapa mbele labda kwa sababu tu nimeongea. Naongea kitu toka rohoni kwa sababu kile nilichokiona ndicho nakiongea hapa.
Ehe. Hebu sema tusikie.
Mungu wa mahali hapa ametendea mambo makubwa, kwa sababu toka nimeanza maisha yangu mimi nilikotoka mpaka hapa nilipofikia, sikuwa hivi nilivyo. Toka nimekuja maeneo hapa, nashukuru Mungu ametendea mambo makuu sana. Nakumbuka baba, nilikuja nilikwambia nilifyatua tofali, nilitaka niuze, lakini ukanitolea neno, ukaniambia kwamba zile tofali utauza utajenga nyumba. Nashukuru nyumba nimejenga. Na nashukuru kwa
Unasema? Unasema nilikushauri
zile tofali nilifyatua nilitaka niuze, nilikuwa sina lengo la kujenga.
na mimi nikakwambia nini?
Na ukaniambia zile tofali hutauza na utajenga nyumba, na nimejenga nyumba.
Jamani, mbona ampigie Yesu makofi mazuri? Kwa unamaanisha umejenga nyumba
Nimejenga nyumba. Mwezi wa 11 tayari nitakuwa nimeshaingia kwenye nyumba yangu mimi mwenyewe tayari.
mwezi wa 11 mwaka huu.
Mwaka huu kuwezeka kila kitu nitakuwa nimeshamaliza. Napenda kuwashuhudia wapendwa, yani Mungu wa mahali hapa sio, yani Mungu wa mahali hapa sio kumzoea. Hii madhabahu sio kuizoea. Kwa sababu naongea hivi, mimi nakumbuka nimekuja katika madhabahu hii, toka nimekuja nilikuwa najitoa. Kuna kifusi kile pale nyuma nilikuwa nimekitifua mimi.
Unasema
Kile kifusi kile nyuma mnachokiona pale nyuma,
mmekiona kifusi pale nyuma eh?
kile kilijaajaa ovyo tu. Nilikuja mimi mwenyewe kimya kimya nikakitifua kile kifusi, nikaja siku yake nikafika huko nyuma. Lakini Mungu wa mahali hapa anatenda na anazidi kutenda mambo makubwa sana. Najua baba umenipeleka sehemu kule, lakini sio kwa uwezo wangu. Ila jamani, tung'ang'anie madhabahu hii. Utajiri upo hapa, mambo makubwa yako hapa.
Oh yes.
Yaani ukitaka kuwa bilionea ufikie malengo makubwa ni hapa. Pasipo hapa sana kazi bure.